Unaambiwa bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi, na hii imeweza kudhihirika leo moja kwa moja katika mmoja kati ya mchezo ulioweza kuchezwa kati ya KRC Genk pamoja na Liverpool. Ili kuendelea kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili upate habari zetu punde tutakapokuwekea. Moja kwa moja tukienda mchezoni kati ya mechi ya Liverpool pamoja na KRC Genk. Leo moja kwa moja katika michezo barani Ulaya kulikuwa kuna mchezo mkubwa sana kati ya KRC Genk pamoja na Liverpool. Lakini goli la Alex Oxlade ni la 200 kwa Liverpool katika Champions League, Liverpool ikiwa imekuwa timu ya 4 kufikisha magoli 200 ikitanguliwa na Manchester United, Arsenal pamoja na Chelsea. Goli la Samatta likiwa ni la kwanza kama Mtanzania kuifunga Liverpool, japo limekataliwa na VAR. Moja kwa moja katika habari kamili na taarifa kamili katika yote yaliyoweza kujiri huko Ulaya katika mechi hiyo ya Liverpool pamoja na KRC Genk. Na ikiwa mechi imemalizika kwa 1-4, Mbwana Samatta kinara anayewika KRC Genk amezungumza bao lake aliloweza kulifunga na nukuu baadhi ya maneno ambayo ameweza kuzungumza kuhusiana na goli hilo ambalo ameweza kulifunga leo katika mchezo wa Liverpool pamoja na KRC Genk ambalo limeweza kukataliwa moja kwa moja na VAR. Mbwana Samatta kinara anayewika kwa sasa KRC Genk ameweza kuzungumza na kufunguka kuhusiana na goli hilo aliloweza kulifunga. Wakati unapitia VAR nilikuwa namuomba sana Mwenyezi Mungu hiyo VAR iweze kukubali, kwa sababu nadhani ilikuwa ni moja kati ya moment kubwa sana ambayo ningeweza kuikumbuka katika maisha yangu. Hata hivyo sio mbaya, nafikiri nitaikumbuka kwa sababu nilifunga goli lakini limekataliwa. Na kwenda mbali zaidi na kuizungumzia VAR kuwa kuna muda inakuwa nzuri kwako na pia kuna muda inakuwa mbaya kwako. Katika moment aliyoweza kuizungumzia VAR, tukirejea katika mchezo uliopita, VAR kwa sasa imetokea mara mbili kwa Mbwana Samatta katika momenti tofauti tofauti. Katika mechi ya Salzburg VAR ilimnusuru asiweze kupata kadi nyekundu. Lakini tukijikumbusha pia mpaka sasa Mbwana Samatta amefunga mabao matatu ambayo yote yamekataliwa na VAR. Lakini katika momenti zote hizo zilizoweza kumkumba katika maisha yake ya soka na baada ya mfumo huu wa VAR kuweza kumkabili Mbwana Samatta, pia ameweza kufunguka na kuizungumzia VAR kiundani zaidi. Na nukuu baadhi ya maneno ambayo ameweza kuzungumza kwamba magoli mfululizo mawili nimeyafunga lakini VAR imeyakataa, na leo nimefunga katika Champions League pia VAR imekataa. Kwa hiyo mpaka sasa magoli matatu mfululizo yamekataliwa, nadhani sina bahati nayo. Moja kwa moja ilikuwa ni mechi na mchezo mgumu sana ambao wameucheza leo Liverpool pamoja na KRC Genk. Mbwana Samatta ameweza kufunguka kwamba mchezo huo ulikuwa ni mchezo mgumu kwa sababu jamaa wana confidence na wao walikuwa wanajiamini sana, hawakutaka kushusha status yao kwa kufungwa na KRC Genk. Ilikuwa ni mchezo mgumu sana, lakini Mbwana Samatta alibahatika kucheka na wavu wa Liverpool kwa kugonga bonge la kichwa, kichwa ambacho kilikuwa ni kichwa kizuri ambacho kingewapa madhara Liverpool na kufanya goli la Samatta liweze kuwika katika wavu wao. Lakini kwa bahati mbaya mfumo wa VAR umeweza kumkatili tena, ikiwa ni bao la tatu ambalo limeweza kukataliwa katika mfumo huo wa VAR. Moja kwa moja ilikuwa ni story katika anga la michezo na burudani kuhusiana na bao la Samatta ambalo aliweza kuiwakilisha vyema Tanzania. Mbwana Samatta akishinda, imeshinda Tanzania. Shukrani sana kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Shukrani sana, panapo majaliwa tukutane tena hapa hapa Za Leo TV.